Mimi nikiomba kura nitawaambia mkinipatia miaka 10, hakuna barabara hapa zitajengwa na Wachina.
This is what Apostle John Kimani will do if he becomes president of Kenya.
Najua wakati mwingine naangalia wanasiasa wetu ninaona kama wanapungukiwa na ideas, kwa sababu wakituambia wanataka kutupatia pesa na kutupatia mikopo, mimi naona there is more that a government that can do, because the government is supposed to create conducive environment. Watu watengenezewe mazingira ambayo yako na amani, hakuna uhalifu, mazingira ambapo taxes haziko juu. Kila investor ama mfanyi biashara anaweza kuja afanye biashara, anaweza kuja awekeze. Ha? Mimi nikipatiwa nafasi nitasema kila county iwe na kiwanda cha value addition. Kama ni kwetu Nyandarua, tufanyiwe value addition ya viazi na maziwa. Hata kama kiwanda kitaandika watu 500, tumesaidia wakulima maelfu watakao kuja kuuza maziwa na viazi. Praise the name of the living God. Zamani nilikuwa ninaona kama kwetu tunauza pyrethrum na ilitusomesha. Sasa ilimalizwa, hatukujengewa kiwanda. Tulikuwa tunatengenezewa kitu inaitwa dryer ya kukausha. Lakini kama tungetengeneza insecticides, dawa kutoka kwa ile paleto, siku ya leo tungekuwa tunatuma hizo bidhaa kwa mataifa tofauti. Kila kaunti ikitengenezewa kiwanda kulingana wanalima nini ama ni nini wako naye, ifanyiwe value addition, utainua maisha ya watu wengi. Ha? Praise the name of the living God. Mimi nikiomba kura nitawaambia mkinipatia miaka 10, hakuna barabara hapa zitajengwa na Wachina. Baada ya miaka 10 barabara zitajengwa na mainjinia wetu hapa hapa. Kama Wachina na wale wengine wanakuja kujenga barabara, condition ni moja, they transfer the technology and the knowledge to our people. Within 10 years, all the engineers wanaojenga barabara ni Odhiambo na Kamau na Hamisi. Praise the name of the living God. Ukienda katika mataifa mengine unakuta watu wetu wamepatiwa position kubwa, lakini ukija hapa, why do we have all these universities? Tuna train watu waende wapi? Tunaambia watoto wetu wasome wafanye nini? Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitaenda kule Muthurwa na Kariokor, nyumba zote ziko na miaka 50, niseme zibomolewe, na ninajenga nyumba tatu za ghorofa. Hao watu wote kama wale wa Mukuru, nawaambia ingieni hizo nyumba tatu, hizi zingine zote za vibanda ninafagia. Hiyo kiwanja nimepata, najenga barabara na ninaongeza nyumba za wafanyikazi wa serikali, na hizo nyumba zinajengwa na wafungwa, sio wafungwa kukaa kwa jela wanakula ugali na hakuna kazi wanafanya. Praise the name of the living God. Nikuja hapa nina fence kiwanja, nina fence kiwanja kama eka 3, 4, 5, ninakiweka kama jela. Wafungwa mnakaa huko mkijenga na mnasaidiwa na youth service. Praise the name of the living God. Nyumba zinauzwa bei ya chini. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Na maisha inabadilika na inakuwa rahisi. Tukijenga viwanda, mbona tuende kila wakati tunaenda kununua viti China na meza? Hizo ni nini? Wakati tuna graduate watu university ya Nairobi na hatuwezi jenga meza hapa, zinatoka China. Nitafunga hizo biashara zote. Praise the name of the living God. Niseme barabara, meza zijengewe hapa. Kuna vitu hatufai kwenda ati kuleta toothpick. Kama hamwezi tengeneza toothpick, nikiwa rais nitakwambia chonga miti mpaka muwe na akili ya kutengeneza toothpick. Sitawakubalia mwende huko nje mkanunue toothpick mulete hapa. Nilikuwa ninasoma sijui ni nchi gani, nilikuwa nasoma Nigeria, sijui wananunua toothpick za milioni mia ngapi. Ha? Toothpick mnaenda kununua, mtachonga miti, sitawakubalia, hazitaingia kwa port. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Decision zile tunafanya ndio zimefanya nchi yetu iwe mahali ilipo. Nitamaliza bodaboda zote. Bodaboda sio kazi.
Inasaidia uchumi na nini? Nitaweka kiwanda cha electric motorbike. Uwe na motorbike yako inakupeleka kazi. Namaliza bodaboda zote, endeni mkalime, nitengeneze viwanda, mlime viazi mlete. Lakini bodaboda sio kazi, inatusaidia na nini? Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini sasa unaona wale policy makers wako kule mbinguni, wako kule bunge ni makonde tu wanawekana. Na ile mambo inafanya wapigane haisaidii mwananchi wa kawaida. Praise the name of the living God. Inawasaidia wao wenyewe.
You hear? Now you can see his ideas are very good because the ideas which Kenyan or Kenyan politicians they are giving us, they are not helping us at all. Now, according to him, he wants a Kenya to be building bridges, roads, using engineers from Kenya instead of hiring people from abroad, especially from China. He said that if he becomes a president of Kenya, no toothpick will come from other countries. If you will not train yourself to manufacture toothpick, then you'll go and cut trees there to remove anything from your mouth or from your teeth. Now, if he become president, according to him, what he have said that all prisoners will not be in one place. They will be taken in a place where they can plow and cultivate and also build buildings there for manufacturing, build companies, manufacturing companies, which will help Kenya. He is saying that if he become president, there will be no motorbike, because motorbikes, they will not help us. Actually, according to him, motorbike, they are not helping us. But when people, they will be given a chance to go and farm, they will produce food enough, and also they will produce money and environment and employment instead of using a motorbike as a source of income. He said that you will make sure there is electric motorbikes which can be used for yourself to transport yourself from one place to another, or if you want to go to work. That is according to him. He's saying all the ideas politicians they are giving onto us, their ideas which are not supporting her. For instance, the idea of giving us money, like the one that the politician they hand giving her 6,000. Now he said these ideas, they cannot work and they will not help us. He said it's like politicians in Kenya, they are sleeping. According to him, it's like they are sleeping, they are not having ideas which can help Kenyans. If he had that opportunity in 10 years, there could be a great change. Now, do you support Apostle John Kimani? These ideas is given out. Because these ideas actually, if the president, the current president, embrace them, they can bring a great change. Although many people can start going against those ideas, because, for instance, if he will ban motorbikes, you know, we have families that they feed from motorbikes. But I think if they come up with that ban, they will come up with a strategy that will ensure all the family that depend on these motorbikes, they have something, or they have alternative where they can get something for their families. And I know if these ideas is given out, these ideas, they are very crucial if they are followed. It is important governments to embrace the ideas of our spiritual fathers, because God speaks through them. Actually, I can say this is God speaking through Apostle John Kimani. And if politicians, they will get the ideas that is given out, I think Kenya can move far, because we have qualified people here in Kenya, but they are not used. We are getting some things from other countries that we can manufacture ourselves here. The reason being, Kenya does not support the innovation of young people. We have seen young people here in Kenya having great ideas, coming out with innovative ideas, but the government does not support them. It just keep quiet and see them suffering in ideas that they have. If it was a good government, then it could have helped people who have those ideas to support them. This idea Apostle John Kimani is giving out, they are very important. These ideas can help us transform our country. But if the government will never listen to our spiritual leaders, then we will be taken to directions that will not help us. It is essential for government to listen what the spiritual leader they are saying. When you go to the Bible, you see the great leaders. They were listening what God was telling them. And they use the prophets who are there to get or to understand what God needs for the nation that they were leading. The same way here in Kenya, we should listen for the prophets that we have currently. And if we use them, they will be humble to understand what God is talking. Actually, I'm saying that this idea Apostle John Kimani is giving out is like God speaking through him. And if government embraces these ideas, there will be transformation in Kenya, there will be improvement in economy in Kenya. Many people will get jobs, and you'll find things they are doing well because there will be no importation of workers to come to work in Kenya, to work on roads. Yet we have engineers. We can get the technology that they are using, and then we start using the same technology using the engineers that we have here in Kenya. We can use the technology that they use to manufacture some products like toothpick and other petty, petty products that we can produce here in Kenya. We should not be importing farm products like maize. Food products, they should not be imported. We have farms, we have water, we have everything that we need here in Kenya. So if we import those products, we import foodstuffs, then it means there's something which is not done well here in Kenya. That's why it is important we follow what Spirit is talking. And Apostle John Kimani has been used by God to speak what God needs for Kenya. So let's embrace that. This is GC News. Stephen, God bless.